Baada ya kutokea ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air PW 494 katika ziwa Victoria, wilaya ya Bukoba mkoani Kagera na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi kadhaa, sasa ni rasmi shirika hilo limeanza safari zake za usafirishaji. Shirika la ndege la Precision Air linaendesha huduma za ndani, kikanda na za kukodi kwa maeneo mengi ya kitalii ikiwemo ni pamoja na hifadhi ya Tanzania Serengeti na visiwa vya Zanzibar. Licha ya ajali ya ndege kutokea katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera na kusababisha hofu kubwa kwa wananchi, lakini viongozi mbalimbali wa serikalini wamesisitiza kwamba sheria na kanuni zitaweza kuzingatiwa zaidi ili kuweza kuepuka ajali hizi za ndege. Hivyo wamewatoa hofu wananchi kuendelea kuzitumia hizi ndege ambazo zinaweza kusafirisha watu pamoja na mizigo kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kama jinsi ambavyo unaona ndege ya shirika la Precision Air inaendelea kutoa huduma zake kwa jamii. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.